Wanasema ubaya umeanzia kwenu. Ubaya ameuanzisha Kibu Denis. Kawaleteni ubaya ubwela. Kwa maana zile pesa zenu zile milioni 400 amerudisha. Akasema kwani vipi? Kwani shilingi ngapi? Kama ubaya mimi narudisha ubwela.
Katika hali ya kawaida ukisha saini mkataba, swala la kurudisha sio la kwako. Swala la kwamba mkataba wako uvunjike alokuwa nalo ni yule ambaye wewe kakupa mkataba na kufanya naye kazi. Kwa hiyo sisi tunajua Kibu Denis mchezaji wetu. Kumuuza, kumwambia akae benchi ili aoshe vyombo vya wachezaji wenzao wanaokula chakula, kubaki naye klabu ya Simba, kubaki awe anafua jezi za wachezaji wakina Charles Ahoua, hiyo ni jukumu letu. Kwa hiyo yeye hawezi kutupangia, akashafunga ndoa na sisi, tena ndoa ya Kikristo ya miaka miwili, hamna talaka, hamna nini. Kwa hiyo sisi ndio tutaamua, tumwambie sasa hivi pumzika, atapumzika. Tukimwambia baki hapa wewe unafagia klabu ya Simba, atabaki, kwa sababu sasa hivi ni halali yetu na ni mali yetu. Kwa hiyo kama anakaa na wauni wenzio wakashauriana uuni wao, hiyo shauri zao, lakini sisi tunavyojua kitaratibu Kibu Denis mchezaji wetu.
Ah, Shabani, mbona mtaki kuachika? Mkiachwa pia inabidi uachike Shabani.
Na kuacha hawezi kuacha mwanamke ambaye ulomuoa. Kuacha mara nyingi anaacha mwanaume ambaye yeye ndo kaoa. Si tumeoa Kibu Denis. Yeye ndo tumepesa tumetoa Simba kumpa Kibu Denis. Yeye na ndo kakubali kusaini. Kaulizwa mara tatu. Umekubali kuolewa na Simba Sports Club? Nimekubali kuolewa na Simba Sports Club. Kibu Denis, umekubali kuolewa na Simba Sports Club? Nimekubali kuolewa. Mara tatu. Akasaini mikataba akakubali. Kwa hiyo hiyo ni juu yetu sisi. Kama ni kumuuza au kubaki klabu ya Simba sio maamuzi yake. Kwa hiyo kama kuna wauni wanamshauri, tunaomba atulize akili zake, arudi katika kazi yake, akae na viongozi wa Simba ni wastaarabu, watu ambao wanaelewa maisha ni kitu gani. Akija kuaga kistaarabu nadhani watu wanaweza kumuuza.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ndoa yenu nyinyi ni ya Kikristo, hamwezi kuachana mpaka kifo itakapowatenganisha.
Labda si wenyewe tuseme sasa hivi bwana tunakutenga. Si wanatengana. Kwa hiyo sisi tutamwamua kumtenga tutamtenga. Ila sio yeye atutenge sisi. Sisi na ndio tuliokuwa tuna nguvu ya kumtenga Kibu Denis.
Inasemekana kwamba Kibu Denis huenda katambulishwa siku ya wananchi, siku ya mwananchi sijui.
Hizo ni porojo. Alafu ni vitu ambavyo havipo. Na ila kwa sababu nyuma mwiko ni watu wa kuongopewa ongopewa. Kwa hiyo acha waongopewe na akili zao ni za kuongopewa ongopewa. Ndio maana yule mzee Magoma anawapa elimu. Kwa hiyo kama wataliamini yao, kwa sababu mara nyingi hawanaga pesa ya kukata tiketi kuja uwanjani kwenye tamasha lao. Inawezekana wanaongopewa hivyo ili mradi wakate tiketi waende uwanjani. Lakini niwaambie na niwape elimu, huo ni uongo uliokithiri. Kama unapenda timu yako, nyuma mwiko kata tiketi kwa kwenda kuangalia wakongwe maveterani wa kina Chama, ila sio kwamba mtu kama Kibu Denis. Huo ni uongo. Kwa hiyo wakate tiketi tu kwenda kuangalia wale maveterani wao, lakini sio kwa mchezaji kama Kibu Denis.
Afu umesikia taarifa kwanza, kabla sijaingia kwa Manara, tuanze kwa huyu mzee Magoma. Wewe unakubaliana na mzee Magoma kwa asilimia ngapi?
100% na naongeza yangu
Unakubaliana naye kwa kwenye eneo gani?
nakubaliana naye kwa sababu hivi vilabu wote waliokuja matajiri wamekuta vilabu vikiwa vina watu. Na unapopita sehemu ukiwakuta wenyewe wenye klabu yao lazima uheshimu mamlaka yao. Dunia imebadilika kweli, lakini usibadilishe moja kwa moja kwa kutaka kumiliki kitu ukiwa kama vile mali yako. Wanachofanya viongozi wa nyuma mwiko, wanataka kumiliki klabu kwa kuwapumbaza mashabiki ambao hawaelewi. Vizazi vya mwaka 2000. Magoma sio mtu wa 2000, ni mkongwe. Anajua taratibu za klabu yake ya Yanga na anajua katiba yao inavyosema. Leo wametengwa katika mikutano wanachama 1000 watawi wanaruhusiwa kwenda kutoa maamuzi ya wanachama 1000, wanaenda watano. Hilo wanalipinga na wako sahihi, na sio wao. Hata sisi Simba tulipinga hilo. Haiwezekani kwenye tawi langu lina wanachama 500, watu watano ndo waende kuchangia mawazo hayo. Kwa hiyo Magoma anatetea hoja za msingi, na mimi sio kwa 100%, mimi naongeza 20 na muunga mkono kwa asilimia kubwa, kwa sababu hivi vilabu ni vya watu. Kama wao matajiri wanaotaka kumiliki hivi vilabu wana uwezo, waanzishe vilabu vyao, wateke wanachama, watengeneze kama vile Bakhresa, lakini usije ukawanyima wanachama wenye haki yao, ukawanyang'anya tonge mdomoni kienyeji yenyeji, kwa sababu eti wewe unafanya mpango ili timu inashinda. Timu inashinda, lakini uliikuta ile timu watu wamejengea msingi imara, ndio maana wewe uliitamani, lakini wasingejengea msingi imara usingetamani. Kwa hiyo lazima uheshimu wale waliokuwepo. Kwa hiyo mimi naunga mkono kauli ya Mzee Magoma.
Bwana Shabani Haji Sunday Manara amerudi na siku ya wananchi atakuwepo, na anasema kwamba nguvu yake kwa Simba iko pale pale kwenda kuwacharua. Upo tayari kumsikiliza Haji Sunday Manara anajiita Bugatti?
Muhuni wa kwenye mpira. Muhuni wa kwenye mpira, kwa sababu mara nyingi falsafa zangu siwezi kumsifia muhuni ambaye anaharibu kitu kinacholeta starehe na amani ya nchi kama mpira. Leo ukizungumzia mpira umezungumzia amani ya Tanzania. Huwezi kuzungumzia mpira ukasema ni sehemu ya watu kukashifiana na kuongeleana maneno ya ovyo. Mpira imetuunganisha, leo tunajuana na watu wengi kwa sababu ya mpira. Leo mpira unazungumziwa kuliko siasa. Leo siasa haita hapa watu waje kukusikiliza kwenye siasa, watakuja wachache. Ila wasikie tu kuna mchezaji wao au kuna semaji la Afrika nzima Ahmed Ally, basi sehemu hata ya kutema mate hamna. Kwa hiyo unapozungumzia mpira na maana unazungumzia umoja, mshikamano na amani ya nchi, ambayo hivyo vitu ambavyo ndo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu anasisitiza lazima nchi yetu iwe na amani. Kwa hiyo unapomzungumzia muhuni wa kwenye mpira kama Haji, nadhani unamzungumzia mtu ambaye wa ovyo, kwa sababu alifungiwa kwa sababu alimtukana rais wa chama cha soka cha Tanzania TFF, kaka yangu baba yangu Wallace Karia. Karia ni mtu mkubwa sana katika ukanda huu wa CECAFA katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Utawala wa Wallace Karia umefanya mambo makubwa sana katika mpira kuliko hata huyo mlopokaji ambaye analopoka. Kwa hiyo ukimwona mtu anamuunga mkono mtu kama aliyemtukana rais wa chama cha soka ambaye kaleta mafanikio katika mpira wa Tanzania, huyo mtu na yeye naweza nikasema na yeye ni muhuni. Kwa hiyo atakaye muunga mkono Haji ni muhuni kama alivyokuwa Haji Manara muhuni. Kwa hiyo sisi hatuongelei wahuni. Simba tunazungumzia wastaarabu. Ahmed Ally toka kaanza kuzungumzia klabu ya Simba hajawahi kupigwa faini TFF. Ahmed Ally toka kaanza kuzungumzia klabu ya Simba hajawahi kufungiwa TFF, hata kupewa onyo. Lakini Haji yuko Simba kashapewa onyo, kashapigwa faini na kashafanya matukio mengi ambayo yanatoka nje ya utaratibu wa mpira. Sasa niwaambie kama Watanzania wanahitaji tuzidi kusonga mbele, tuko ligi bora, tuko nafasi ya 5 katika ligi yetu ukanda wa Afrika. Katika nafasi ya 5 hiyo tumekamata kwa sababu ya Rais Wallace Karia. Ukizungumzia vyuo vya michezo ilikuwa hakuna, leo katengeneza academy nyingi. Kuna academy moja Kigamboni, watoto wetu wanajifunza chini ya uongozi wa Wallace Karia. Katengeneza academy nyingine Tanga chini ya Wallace Karia. Wallace Karia huyu katupeleka AFCON ambayo tulikuwa tunaiota miaka mingi, si chini ya miaka miwili akiwa Wallace Karia. Katupeleka kombe la mabara la Afrika ambayo ilikuwa kubwa. Enzi hizo walicheza wakina Tenga, lakini katika uongozi wa Wallace Karia tumecheza. Wallace Karia uongozi wake ndio umesababisha mpaka Simba tumekuwa vilabu katika vilabu bora, tumekuwa nafasi ya 6 kwa sababu ya uongozi mzuri wa Wallace Karia. Simba tumecheza robo fainali za kombe yaloandaliwa na CAF ya shirikisho la klabu bingwa si chini ya mara 5 katika uongozi wa Wallace Karia. Sasa unapomuona muhuni mmoja anamtukana
Hujazungumzia na Yanga pia. Yanga pia nao wataka uongozi.
na nyuma mwiko sio Yanga, na yeye kacheza shirikisho fainali chini ya uongozi bora wa Wallace Karia. Sasa anapotoka na robo fainali ya kwanza toka kabla watu hawajazaliwa, wengine hata wazazi wao hata hawajala zile karanga za kuwapata hao watoto. Kwa hiyo leo unapomzungumzia maneno ya ovyo rais wa mpira Wallace Karia, mwamba kweli kweli katika ukanda wa CECAFA, amefanya mambo makubwa. Kapokea shirikisho likiwa lina mdhamini, lakini leo wadhamini wanagombea kuja kuweka pesa. Leo ukibeba ubingwa wa Tanzania bara unachukua zaidi ya milioni 100 na ukichanganya na hela zingine si chini ya milioni 200 300. Zamani tulikuwa tunachukua milioni 10 tu, au uongo? Leo vilabu vyote vimepewa usafiri chini ya uongozi wa Wallace Karia. Sasa ukimuona muhuni mmoja anapitisha hivyo vitu na wahuni wachache wanamuunga mkono kwa sababu ya maslahi binafsi, mimi napingana nao na sihofii yeye huyo muhuni kurudi katika mpira. Hatuhofii kwa sababu tunajua muda si mrefu vitu vyake vishapata kichwani, atazungumza ovyo, atafungiwa tena. Na sisi kama wana Simba hatusikilizaji wahuni. Kwa hiyo waache waseme, lakini mwisho wa siku semaji la kafu neno lake moja tu sawa sawa na maneno 1000 yaliyoandikwa na peni ya dhahabu.
Sawa, tumalize na Elie Mpanzu, usajili ambao unazungumzwa na klabu ya Simba. Je, unahisi ni mtu sahihi kuja klabu ya Simba pale kufanya maajabu kama wanafanya Clatous Chota Chama, mrithi wa Chama?
Hajafika Tanzania lakini kashakuwa mfalme kwenye klabu ya Simba kwa sababu tumeona uwezo wake na yuko vizuri. Lakini ukizungumzia ufalme wa Chama, Chama alikuwa ana ufalme kwenye klabu ya Simba kwenye miaka hii.
Shabani.
Chama alikuwa mfalme kama miaka mitatu minne nyuma. Miaka mitatu au miwili nyuma. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Simba ndo walikuwa wanambeba na kumpa ufalme Chama kutokana na vitu alivyovifanya nyuma. Lakini miaka mitatu nyuma Chama ufalme wake ulishaisha. Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza ufalme wa vijana wengine, wakina Charles Ahoua, tunawajua watakuja kufanya vitu vilivyokuwa bora, na mfano umeonekana mechi yake ya kwanza dakika 2 goli 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye tutajua ana faida. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mchezaji ambaye tushamtumia, tushamchoka, leo tumechukua mtu mwingine mpya tena na umri mdogo, tunajua atatupa manufaa zaidi. Kwa hiyo usinitajie habari za utawala wa mtu ambaye tulishamtumia, shughuli yake ishaishaga kwetu.